Naitwa Dr. Godlove Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Jambo mtazamaji wa Top Plus TV popote pale ulipo, karibu sana ndani ya dakika 60 za kuweza kutambua na kuangazia masuala mazima ya mahusiano. Kama kawaida, tunakutana, tunadadavua, tunawekana sawa, lakini tunafundana kwa namna moja na kupeana elimu tosha tu ya kutuwezesha kusimama vizuri katika swala zima la mahusiano. Mwanandoa mwenzangu, lakini wewe ulioko katika mahusiano unaelekea katika uchumba, na wewe unaitamani kuingia kwenye mahusiano, ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu mambo mbalimbali. Kama kawaida, jina langu naitwa Tina Mtua, tunakutana pamoja hapa. Na leo bwana, kama kawaida, leo tunazungumzia swala zima, itambue nguvu iliyoko ndani ya mwenza wako. Itambue nguvu iliyomo ndani ya mwenza wako, yani huyo uliye naye ana nguvu ya aina gani? Ana kitu gani cha tofauti na wewe, au kitu gani ambacho kitaweza kuwawezesha nyinyi kutembea katika safari yenu katika umoja zaidi. Leo niko na Dr. Love kama kawaida, baba wa Kitchen Party, baba mfundaji, mtaalam wa masuala ya mahusiano. Leo ana hivi vingi zaidi vya kujifunza kwa siku hii hapa leo, na kwa muda kidogo ulikuwa haupo Dr. Love.
Ah, ni kweli, ni kweli. Mambo ya kifamilia tu.
Mzima, hali yako
Ah, zima. Salama kabisa.
leo bwana? Umetujia na somo la kwamba mtu aitambue nguvu iliyoko ndani ya mwenza wake.
Mm.
Kwa nini umeamua kulileta hili kwa watu au kwa watazamaji wetu, kwamba unahisi kwamba kuna mtu hatambui nguvu iliyoko ndani ya mwenzie?
Unajua kuna hata katika mpira wachezaji wote wanaweza wakacheza kama striker. Unaweza kuangalia huyu ni kiungo au sio? Lakini kuna viungo watatu. Unanielewa? Lakini si kila kiungo mchezaji pale ana uwezo wa kutambua forward pale ana uhitaji gani. Ndio maana unaweza kuona yeye anataka kupiga chenga na kati haitakiwa atoe tu pasi ili aweze kushinda. Kwa hiyo katika maisha lazima utambue umuhimu wa mtu ambaye uko naye katika uwanja. Maana life ni mapambano. Life ni mapambano. Na neno life limetokana na neno zoe la Kigiriki. Zoe lenye maana ya principle au system, kanuni au mfumo. Kwa hiyo usipokuwa na mfumo au kanuni, automatically kwa lugha ya Kiswahili huna maisha. Na mtu ambaye tunasema huyu mtu ana maisha, ina maana huyu mtu ana kanuni zake na ana mfumo wake. Kwa hiyo mtu anapoingia katika maisha ya wewe Tina Nda, lazima ufahamu mfumo wako wewe. Kocha leo anapokuja katika maisha, anapokuja katika timu, kocha lazima ajue kwanza anakuja na mfumo wake wa uchezeshaji. Tunachohitaji ni ushindi. Kwa hiyo anakuja na mfumo. Kwa anapokuja na ule mfumo, anapoingia ndani, kwanza lazima aangalie ninyi mlikuwa mnatumia mfumo gani kabla hajabadilisha. Kwa hiyo ina maana lazima awe na uwezo wa kusoma nini mchezo. Ndio kwa lugha ya Kiingereza tunamuita the game changer. Mtu ambaye anakuja kubadilisha matokeo uwanjani. Mtu anakuja kubadilisha maisha yako ilivyokuwa mara ya kwanza. Game changer atokei hivi hivi, lazima anakuwa na ustadi kwamba huyu mwanamke, huyu mwanamume nimemkuta na mfumo fulani. Okay, na mimi nahitaji hapa niweze kuingiza mfumo fulani ili mara kwanza kwa mfumo wake alikuwa anapata shilingi 5,000 kwa siku. Mimi nikija nimpe mfumo mwingine ili tuweze kupata 15,000 kwa siku. Umenielewa? Huyo ndio kocha.
Nakuelewa.
Tunaposema kocha ni mtu ambaye yeye ni game changer. Yeye ndiye amekuja kuyabadilisha maamuzi ya uwanjani. Jamii ni mashabiki walio nje ya uwanja Ambao wanamfahamu Tina tangu alivyozaliwa mpaka leo hii. Wanamuelewa Tina, wanajua maisha yake, wanajua alikotoka, wanajua alivyosoma, wanafahamu struggling zake. Wale watchers, wale ambao wanaangalia game, wanataka kuangalia, je, amebadilika
Au bado yuko vile vile?
au bado yuko vile vile?
Mhm.
Na game changes hawa, game changer anapokuja, wale mashabiki nao waga wanakujaga kumpokea game changer, kwamba huyu ndo amekuja kufanya badiliko la maisha ya mtu, tutachangia. Ndio maana kwenye harusi utakuta watu hivi kwenye kutoa ile michango ya kuingia kwenye gate party, wanaingia ni kwenye, wanalipa haraka haraka, wanalipa hela, unakuta yani wanakuambia harusi hii imeendeshwa kwa milioni 50, lakini mkimaliza pale wawili tu ndio mnapambana.
Mm.
Utaitafuta milioni 50 huwezi kuipata.
Sasa turudi hapo Sylvester au Dr. Love kwamba unatamani kupata mtu atakayeleta, utamjuaje sasa kama huyu anaweza kuleta badiliko ndani?
Kocha letu hivi hivi.
Mhm.
Kocha ni ngumu sana, wako makocha wengi sana, lakini wana mipira ya kizamani katika maisha.
Mhm.
Kwa hiyo unahitaji kocha ambaye ni latest, anaweza akaendana na game la sasa.
Unamjuaje sasa huyu kama yuko hivi? Kwa sababu swala la ndoa, unapoingia kwenye ndoa ni swala la mtu ambaye unamfuata mtu, unamapproach. Eh? Kwenye maswala ya makocha kwamba tunajua kwamba labda alikuwa anafundisha timu fulani, si ndio? Eh? Alikuwa anafundisha timu fulani na tumeona mafanikio kupitia kwenye ile timu, ndio namleta. Sasa huyu hajaingia kwenye timu yoyote ile, yuko tu amekaa kwenye benchi, wala hajawahi kufundisha timu yoyote ile. Utatambuaje kama huyu ndiye kocha mzuri kwenye benchi?
Kocha anatengeneza, kocha anatengenezwa. Hakuna mtu ambaye amekutokea tu kuwa kocha bila kupitia kwa makocha.
Mhm.
Wanaume wengi tuliopo hapa duniani na wanawake wengi waliopo, wengi hawajatengenezwa kuwa wake au kuwa waume.
Mhm.
Kwa hiyo unamkosa kocha. Lakini kocha hapa anaweza akapatikana kwa sababu kuna watu ambao tayari wameshaanza kusoma maisha yaliyopita. Kwanza, mama yake alikuwa ni mtu wa namna gani? Huyo ndo kocha wake wa kwanza. Kocha akifika, naomba ukaoshe vyombo, fagia ndani, ukila tu hakikisha vyombo vinatoka, hakikisha ukienda kuoga, hakikisha unajitawadha vizuri, jitengeneze kwa binti smart, make sure kabisa haunuki. Angalia kocha huyo. Kocha ana vitu, anaanza kumtengeneza kocha mwingine kwa viwango. Kutoka hapo, make sure kabisa ukitoka shule ukirudi lala. Ukishalala ukimaliza utakula. Lakini ukitoka tu shuleni moja kwa moja utaoga, baada ya kuoga ule, baada ule ulale, ukishaamka soma. Kwa hiyo unaweza kukuta huyu kocha hata akiondoka mtoto ameanza kuadapt maisha ya kocha. Unanielewa? Unapoona watu wazima, salimia kwa unyenyekevu. Usipite mbele ya watu wazima wanapokuwa wanaongea. Kocha.
Mhm.
Umeelewa? Yaani kuna mtu anaandaliwa hapo, anafika sehemu, kuna level fulani kwamba sasa utakuta watu wale mashabiki wa nje sasa, hey, yani fulani angeoa binti yule, yule binti ana adabu sana.
Elewa?
Yaani hata akipita hapa wallahi kwenye eneo la mgahawa hapa, alhamdulillah mtoto yule atamkia moja moja inshallah. Mtoto anapotembea utakuta kocha anasema, mwanangu unapotembea hakikisha kidogo unatembea kimapozi, usitembee kwa haraka haraka kama vile nini ni kiberenge cha treni, sawa? Kwa hiyo tembea tembea kwa mapozi. Utakuta mtoto anaambiwa usitibue vumbi, viatu vya thamani hivi mwanangu. Sifa mwanamke mguu. Acha kutembea ufungue, wewe sio grade, wewe sio tinga tinga. Kwa hiyo utakuta mtoto anatembea kiminyato. Sasa watu wakianza kuangalia sasa, mashallah, mtoto akitembea yuko alhamdulillah. Umeona? Vile vitu ni kocha.
Sasa si ndio kocha ndo anamtrain mtoto wake huko.
Sasa yule ukimpata yule, sasa yule ndo destiny fighter. Kwa sababu kocha angalia anapokuja, akifika sehemu anamwambia mwanangu njoo leo uko weekend, tukutane bandani pale. Tuuze mkaa. Tutafute hela ya wewe kusoma. Kwa hiyo mtoto anafahamu nasoma, nikimaliza, nikitulia, naenda kwa pale namsaidia mama kupeleka vitenge sehemu, namsaidia mama kufagia banda la kuku, najua bei za kuku, najua vitu mbalimbali. Huyu mtoto mpaka anakuwa namna hii hawezi kuwa dependent. Ana akili ya kutafuta tangu mwanzo. Kuna kocha amembeba. Na akishambeba, yani afu mamake kama kocha anamwambia, acha uchoyo, hakikisha kabisa ukiwa na kitu share na mwenzako. Yani usife na stress. Jaribu ukiwa kama kuna jambo njoo chumbani uniambie mwanangu nini unachopitiwa. Huyu mtu hawezi, Tina hawezi akafa na stress. Atatafuta Tina, atamtafuta na fulani na fulani na fulani ili kumpunguzia majukumu. Kwa maana nyinyi mnisaidie maana nakufa mwenyewe.
Kwa point ya kwanza ni mtoto analelewaje kwenye mazingira yetu.
Hilo sasa makuzi ya mtoto yana uwezo wa kuibeba ndoto ya mtu anayekuja. Hujanielewa, nahisi kama nataka nihubiri. Yaani hapa nachozungumza hapa ni kwamba yani ukuaji, mtoto anavyokuzwa, mtoto anavyolelewa, mtoto anavyotengenezwa, huyu mtoto ndio anaenda kuiatamia hatima ya mtu mwingine. The power of changes is in you. Bwana wewe, sisi tumekupa timu, tumekugharamia. Tunahitaji mwaka huu tupate ubingwa. Kwa hiyo ina maana yule mtu aliyekuja, yule kocha sasa ndio anaanza kuiangalia sampuli ya mwanaume niliye naye. Ana rekodi kubwa ya kuwa na wanawake wengi, lakini ni wanawake ambao hawana rekodi ya kuibadilisha hatima yake. Kwa hiyo mimi ninapoingia katika maisha ya mwanaume na rekodi, natakiwa nifanye nitengeneze rekodi ya kubadilisha maisha yake, sio rekodi ya kuzaa naye.
Kwa kuzaa ni kingine.
Kuzaa ni tofauti na kubadilisha mtu tofauti.
Na kuna watu wanaolewa na wanawake na wanaume au mwanaume anaoa na mwisho wa siku anaona kwamba life inaendelea kushuka, maisha yanaendelea kushuka. Kwa hiyo huyu hajampata wa nani? Hana nguvu ndani yake ya kumboost mwenzie.
Hapana, unajua kitu kingine ni kwamba kuna wanawake wa sasa hivi, hii wa .com sasa hivi, acha BBC. Wanawake wa .com sasa hivi wengi wanataka wanaume wenye magari, wanaume wenye nyumba tayari. Lakini nataka nikwambie tena, hakuna mwanaume yoyote duniani mwenye mafanikio yasiyopitia kwenye mkono wa mwanamke. Hakuna.
Kuna wanaume wamefanya, kuna vijana mpaka sasa hivi nawafahamu wamejenga, wana nyumba na wanaendelea mbele na hajaoa huyu mtu.
Azungumzii kuoa, ni mkono wa mwanamke.
Mkono mwanamke kivipi? Ina maana kwamba mwanaume yote hapo unayemzungumzia kwamba hana uwezo wa kufanya chochote kile cha mafanikio ndani mwake bila kuwa na mwanamke.
Bila mwanamke. Mwanamke wa kwanza ni mama yake. Sijazungumza mke. Yaani kila mwanaume unayemuona duniani mwenye mafanikio kuna mkono wa mwanamke umepita, sio mke. Umeelewa? Wewe unaweza kuona mabinti, una vijana, wale vijana wakifanikiwa ni mkono wa Tina. Una struggle nao sasa hivi mashuleni, unapigana, wakati mwingine Tina uko tayari yani ugombane na mabosi, lakini watoto wale wale sehemu fulani. Yaani mtoto ashajua makuzi ya mama alivyopambana mpaka umefika sehemu fulani. Kwa hiyo mafanikio unayemuona yule mwanaume ni mwanamke mwenzako ameshiriki. Sasa huyu mwanamke mwenzako anapokupa mtoto wake wa kiume mshike, afu anakaa pembeni anataka kuona utavunja rekodi.
Ya yeye alipomfikisha
Sasa kuna wanawake sasa hivi hawajavunja rekodi za mama zetu. Ndio maana stili bado mama ana nguvu ndani ya ndoa.
ni kwa sababu mwanamke aliyeko ndani ameshindwa kusimama ya mama aliyeanza na mwanaye.
Ameshindwa kuvunja rekodi ya mama. Na mama anasema, unajua sasa hivi nakuona kama unampoteza mtoto wangu. Ujue tayari kocha yuko nje. Unajua kuna mtu ana watch kwamba bwana nimekupa timu, sio kana kwamba siwezi. Yaani lakini nimekuona kwa sababu mwenzangu ni binti, Na unaweza ukaendana na viwango vya kisasa, lakini naona mbona bwana mtoto wangu anaishi maisha yale kama ya zamani.
Lakini sasa turudi kwa mabinti pia, na kuna mabinti wengine wako makazini wanafanya kazi vizuri na wana mafanikio mazuri, lakini baada ya kuolewa wengine wamesimamishwa kazi na wengine waume zao wamewastopisha kabisa wasiende kazini.
Yeah.
Hii na yenyewe na huyu kocha wa kiume naye vipi huyu?
Yeah.
Eh?
Mi nafikiri kuna jambo moja ambalo ningelifanya. Kwanza ni declare interest kidogo, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, sawa? Ngoja niende kwenye Bible kidogo.
Naitwa Dr. Godlove Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Kwenye ukisoma kitabu cha Isaya, no, tukisoma kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 24 mstari ule wa ngapi? Mstari ule wa 67. Mstari wa 67, Genesis 24 verse 67. Angalia Bible inavyozungumza hapa kiundani, na unaweza ukaona Bible inasema, then Isaac brought her into his mother's Sarah's tent, kwamba Isaka akamleta Rebeka kwenye nyumba, kwenye hema ya mama yake.
Mhm.
Tuko pamoja? And he took Rebecca and she became his wife. Akamchukua Rebeka akawa mke wake. And he loved her, na akampenda. So Isaac was comforted, na Isaiah akawa amefarijika after his mother's death, baada ya kufa kwa mama yake. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza alipomwona yule mwanamke kwanza Rebeka, Bible inasema akampeleka wapi? Akampeleka kwenye nyumba ya mama yake. Kwa nini? Kwa sababu alimuhitaji mwanamke ambaye anaweza kuwa connected na spirit ya mama ya ukuzaji wa viwango.
Mhm.
Ukiangalia vizuri, aligundua kitu kimoja, aliona kabisa kwamba Sara alikuwa ni mpambanaji. Alipambana kuhakikisha kabisa kwamba Ishmaeli na mama yake wanaondoka ili Isaac aweze kumiliki. Aliona fujo kati ya baba na mama waliopigana kwa ajili ya hatima yake. Hujanielewa mimi ninachokisema.
Nimekuelewa sana, twende please.
Kwa hiyo alivyoanza kuona wanapigana namna hii, yule mtoto alitamani kuwapata mama ambaye anaweza akaipigania hatima yake kama alivyokuwa Sara.
Mhm.
Ndio maana alivyomuona Rebeka akamchukua akaenda kumconnect kwa mama yake.
Kwa mama yake.
Na Bible inasema, unajua mtoto mama alikuwa amekufa, umenielewa? Kwa hiyo akawa yani yupo katika mazingira ambayo amepoteza tumaini. Kwa yule mwanamke ikabidi ampeleke kwenye hema ya mama yake ili akamconnect na maisha ya mama. Baada ya kumconnect, Bible inasema akamchukua akawa mke wake na akampenda. Alafu Biblia inasema akafarijika kwa kufa kwa mama yake. Kuna leo naongea na kina baba wananisikiliza sasa hivi. Kuna watu wanatamani mama zao wangefika mapema. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kukutana na wanawake ambao wamezidi kuumiza maisha yao, anamtamani mama yake. Anasema kama mama angelikuwepo mimi nisingedaiwa. Mama alikuwa na njia gani mimi niishi? Hivi wewe kama kweli ni mwanamke, kweli unazidiwa kweli pointi na fulani? Umenielewa?
Mm.
Mara nyingi sisi wanaume tuna compare maisha ya mama zetu na wanawake tulionao, kwa sababu ni jamii moja.
Kwa nini mnapenda kufanya hivyo wakati nyinyi hampendi kufananishwa na wanaume wengine?
Tunafanya hivyo. No, tunafanya hivyo kwa sababu wenye malezi ya mafanikio, wenye kutengeneza hatima ya mtu ni mwanamke.
Mm.
Rebeka alikuwa ni mwanamke ambaye amekamata nafasi ya mtoto. Lakini Isaka alikuwa ni baba aliyekamata future ya mtoto.
Mungu akaongea na aliyekamata nafasi. Maana aliyekamata nafasi au position ya mtoto ndio mwenye uwezo wa kumshawishi aliyekamata future.
Mhm.
Akamwambia aliyekamata position, akamwambia hivi, sikiliza, mdogo atakuwa mkubwa, mkubwa atakuwa mdogo atakuwa mkubwa, mkubwa atakuwa mdogo. Kwa hiyo mama alikuwa anatumia techniques zingine za kuhakikisha kabisa mdogo anakuwa mkubwa. Anaweza kusababisha huyu auze magazeti, ni mama. Anaweza kusababisha huyu awe mkurugenzi, ni mama. Mafanikio yote ya mwanaume unayoyaona ni mwanamke amehusika. Hiyo ndio Bible. Kuna wakina mama sasa hivi, wewe umezaa, unanielewa ninachokisema. The way unavyompambania mtoto wako aje kuwa profesa wa mifugo, unampigania mtoto wako awe pilot baadaye. Kuna wakati mwingine unajiriski kwenda kuchukua mikopo ambayo inakuingiza kwenye stress kubwa ili asome. Leo hii unaweza kuniambia kabisa kwamba eti yule mwanamke ndio amesababisha yule pale. Hapana. Ni kama vile ulivyosema kwamba huyu mtu hajazaa, hajaoa, lakini amefanikiwa. Amefanikiwa kwa sababu ya fighting ya mama. Kwa hiyo mwanamke ndiyo mwenye uwezo wa kusababisha huyu amtumikie Mungu au awe mvuta bangi.
Sasa tunaporudi katika hii mada kwamba tambua nguvu iliyomo ndani ya mwenza wako, unaitambuaje hiyo nguvu?
Ndio hapo tunazungumzia the power of changes is in you.
Mm.
Nguvu ya badiliko iko ndani yako. Hakuna mwanamke aliyewahi kushindwa duniani akiamua kumbadilisha mtu.
Mhm.
Delila hakushindwa.
Kumbadilisha Samson.
Na aliweza kumteka Samson na akampoteza Samson.
Mhm.
Jezebel hakushindwa. Hakuogopa kwamba
Elia.
Eliya ana upako mkubwa namna gani. Alihakikisha anampiga Yeremia. Yaani Elia alijikuta anapoteana mpaka akaenda kuomba kufa. Nani alikuwa anashindana na Elia? Majeshi yalikuwa anakuja pale yote, akisema kitu moto unashuka. Lakini mwanamke aliposema sasa nasimama namfuata, upako ulipotea. Yaani mwanamke akisema enough is enough, hakuna msaada wa mbinguni wala kuzimu unaoingia. Tatizo kubwa Datina, wanawake hawajajitambua kwamba wao ni makocha katika hii game.
Kivipi?
Aise,
Mhm.
Isaka akafarijika kwa kufa kwa mama yake.
Kwa sababu tayari alikuwa amempata Rebeka.
Amempata mtu ambaye ana uwezo wa kubadilisha mchezo.
Mm.
Na nataka nikwambie, Rebeka aliubadilisha mchezo. Kwanza alihakikisha huyu jamaa anaenda kufukua visima vya baba yake. Angalia mwanamke alivyokuwa na akili. Alimweka sawa huyu jamaa, wakati anachimba kisima kingine ananyang'anywa, mwanamke anasema hapana, pambana mwanangu, chukua cha pili mume wangu. Hakuna kitu. Wanapiga jingine, anapambana, anachukua mpaka akapata Rehoboth.
Sasa turudi, huyu mwanamke ambaye hajitambui ni mwanamke wa aina gani?
Shughuli ipo. Shughuli ipo.
Mhm.
Unafahamu? Ndo maana kuna umuhimu mkubwa sana wa vipindi kama hivi.
Mm.
Kuna umuhimu wa matamasha ya kina mama. Umenielewa? Mwanamke ambaye anamtegemea mwanaume ni mwanamke aliyelogwa kiakili.
Mm.
Kalogwa kabisa.
Kalogwaje wakati mwanaume labda ndo kamzuia asifanye kazi?
Afanye na kwa nini akuzuie?
Ndio hivyo, labda wivu, anapenda, anatamani mke wake akae nyumbani, akitoka kazini amkute nyumbani. Hataki afanye biashara, hataki afanye chochote kile. Amelogwa vipi wakati yeye amesoma vizuri na familia imemsomesha vizuri na wanatamani atamani aende kazini, lakini mwanaume ndo kamwekea masharti kwamba utakaa nyumbani.
Mwanamume anaweza akawa amemwekea masharti.
Mm.
Sawa? Lakini mwanamke yeye ni nani katika maisha ya mwanaume?
Ni msaidizi.
Ni msaidizi.
Mm.
Sasa unapozungumzia msaidizi ina maana kubwa nayo. Yaani kuna kitu ndani ya msaidizi.
Mimi nataka kuifafanua hiyo kuhusiana na mwanamke ajitambue. Unaposema mwanamke ajitambue, hajitambui. Eh? Hajitambui kivipi wakati huu mwanamke ndo anayemfulia nguo huyu mwanaume? Huyu mwanamke ndo anayehakikisha kwamba nguo za mumewe zote ziko safi. Huyu mwanamke ndo anayetandika kitanda. Huyu mwanamke ndo anahakikisha huyu mwanaume anakula, anakunywa, anafanya kila kitu. Huyu mwanamke pia amekuwa mshauri kwa mumewe, lakini huyu mwanaume hapokei ushauri kutoka kwa mkewe. Hajitambui vipi?
Ndo kwanza akamwekea vizingiti kwamba hamna kwenda kazini, hamna kufanya chochote kile. Mwanamke.
Angalia, angalia, angalia kocha. Angalia kocha. Kocha huyu. Mithali 31 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kocha huyu. Kocha huyu anasema hivi, the words of King Lemuel, the utterance which his mother taught him. Ni maneno ya mfalme Lemueli ambayo ni mausia ambayo mama yake alimfundisha. Kocha, his mother taught him. Huyo ndio kocha. Yaani mimi hapa nazungumzia kocha anavyomfundisha mtoto. Angalia kocha anavyomwambia mtoto wake. Anasema, what my son? Nini mtoto wangu? Anasema, and what son of my womb? Nini kijana wangu wa tumbo langu? Womb. Anasema, and what son of my vows? Nini mwana, nini mtoto wa nadhiri yangu? Anaendelea anasema, do not give your strength to women. Usiwape nguvu wanawake. Nor your ways, nor they which destroys kings. Wale ambao wawaharibuo wafalme. Anamtahadharisha kocha, anamtahadharisha mtoto wa kiume. Usiwape, anasema do not give your strength to women, nor your ways to that which destroys kings. Usiwape hao ambao wanaweza kuharibu ufalme. Kocha anajua mfalme anatengenezwa na anampa uangalizo kwamba mimi mwanamke nimekutengeneza Lemueli kuwa mfalme. Don't give your strength for women who can destroy you.
Kuondoa
Huyo mtu anaweza kuharibu
kile kilichomo ndani yako.
nilichokitengeneza. Kwa lugha nyingine, wamama ndio maana wako makini sana, hasa kwa vijana wao.
Mwanamke yupi anaoa?
Unapoona Tina umeolewa, kumbuka yule mama yule, wewe ndio anakuangalia, wewe ndio game changer. Lazima ufahamu ni nani yupo ndani yako.
Mtazamaji wa Top Plus TV, kipindi hewani ni mahusiano. Tupate mapumziko, tutaendelea. Na kumbuka tu mada iliyopo hewani ni kuhusiana mtambue nguvu au tambua nguvu iliyomo ndani ya mwenzi wako au ndani ya mumeo au ndani ya mkeo. Itambue hiyo nguvu. Unaitambua? Na kama unaitambua unaifanyia kazi? Tutarudi.
Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion. Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sandem Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia Tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Haya, mtazamaji wa Top Plus TV, kipindi hewani mahusiano, tumerejea kuendelea na mada yetu itambue nguvu iliyomo ndani ya mwenzi wako. Na kama ndo unawasha sasa hivi TV yako, kipindi hewani ni mahusiano. Mimi naitwa Tina, niko na mwalimu Sylvester Paul au Dr. Love. Leo anatuchambulia kuhusiana na kuitambua hiyo nguvu iliyomo ndani. Lakini tumesimama hapo kuangalia kwamba umesema kwamba wanawake ambaye hafanyi kazi, yupo tu nyumbani, ni hajitambui. Turudi sasa hapo, tuendelee. Tunaposema mwanamke hajitambui na uka.
Yaani tunajaribu kuangalia hapa, yani nguvu ambayo ipo ndani ya mwenzi wako.
Alafu unakutana na mtu hatambui wala hajui hicho kitu, inakuwaje?
Umenielewa? Haitambui hiyo kitu. Aha. Inakuwa tatizo. Inakuwa tatizo kwa sababu ukiangalia kiundani, ndio maana nimebase kwenye Bible. Yaani unapomuona mwanamke unamuona provider. Provider, I mean ni mwezeshaji wa mambo. Let me go to the book of Luke 8 verse 3. Luka 8 mstari wa 3. Nimedeclare interest, mimi ni mtumishi licha ya hivyo kitu, sawa? Kwa hiyo huyu jamaa inabidi anisikilize vizuri, unanielewa? Na ninajaribu kugusa Bible ili ujue, yani kuna wanawake wengine wapo wapo tu wanadhania kwamba mume wangu, you know my husband is my provider. Hakuna, mwanamke ni provider. Angalia, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Luka 8 mstari wa 3 anasema, and Joanna the wife of Chuza, Herod's steward, and Susanna, and many others who provided for him, who provided for him from their substance. Wanawake hao walimprovide Kristo, walimtumikia kwa mali zao. Provided. Wenye hela hao. Yaani mwanamke ni investor, ni mwekezaji katika ndoto ya mtu.
Tumzungumzie mwanamke. Mwanamke ni nani? Ni mtu aina gani? Na anatakiwa kuwa nani katika familia?
Yaani hapo umekuja pazuri hapo sasa. Ndio huyu tunachozungumza, huyu ndio mwanamke ambaye anatakiwa watu waangalie. Yaani tunaposema siri, yani itambue nguvu ya mtu, tulishindwa kumtaja mara ya kwanza. Yaani kwa lugha nyingine hapa ndio tunaanza kuiweka kwamba kuna kitu kimejificha ndani ya mwanamke kikubwa. Mwanamke ni provider, ni mwezeshaji. Kuna sehemu baba anakuja ana stress, hana hata mia, alafu ghafla kuna mkopo sehemu unadaiwa, baba hana, mama yuko pale pale. Michezo ya mwanamke ni mizito. Mwanamke anaweza akaenda kukopa nyumba ya pili akamaliza huku, afu akatafuta nyumba ya pili tena akaenda akalipa, yani ukakuta gebu imeisha. Mrudi nyumbani huna hata chakula, afu mke anakuambia karibu tushapika. Nilikuwa na hela juzi nilificha kwenye kibubu, nimetoa kama 50,000 hivi, nimeshalimaliza tatizo. Kwa nini? Always mwanamke ni provider. Na ukitaka kujua mwanamke ni provider, muache. Muache. Yaani mimi leo natangaza watu kuachana, waachane. Muache uone shughuli. Utasikia ule mwanamke ule mwacha ana gari, ana nyumba. Yaani yule anapokuita baby usimuone mjinga. Mpe nafasi ya kufanya. Mwanamke ni provider. Ukimfunga mwanamke ndani, uwezo ukagundua alicho nacho. Lakini hakuna mwanamke Dina, hakuna mwanamke anayefeli kusomesha. Muache na watoto uone. Ndio maana wanawake mashujaa wakiondokaga wanasema nipe na watoto. Shujaa. Sasa wewe endelea tu na umalaya wako, kafanya unavyoweza, nipe watoto wangu. Baki utakuta mwanamume yuko hapa, amedanga hapa, amedanga hapa. Mtoto wa kike anakuambia nipe watoto wangu, nyumba zako baki nazo. Utawakuta watoto kwa international school. Wako bright. Mama anaondoka barabarani sasa hivi yuko na matenga ya ndizi. Mwanamke mzuri tu anatafuta hela. Tatizo watu wengi sana walishindwa kugundua kilicho ndani ya mwanamke. Mwanamke Bible inamdeclare Kwamba ni provider. Unajua kuna wanaume wamelipiwa mali na wanawake, ni siri za nyumba,
Lakini hii huone kama ni mbaya.
ni mbaya, lakini sasa mwanamke anaoa, mwenye ndoa ni mwanamke,
Sasa kama mwanamke katoa mahali kujilipia, huone kama hii ni hatari zaidi?
ni hatari, lakini Wahindi wanafanya shosti.
Wanafanya, lakini wao tayari iko dhana, yani iko hiyo kwao.
Au huku sasa hivi unakuta
Huku kwa kwetu kwa kibantu bantu.
kibantubantu, mwanaume hawezi akaishi na taira, ila mwanamke ana uwezo wa kuishi na taira. Hata wengi ambao wameolewa na wanawake, ambao wamelipiwa mahari na wanawake, ukiangalia nusu na robo hivi ni mataira, ni vingasti vingasti tu vinalelewa tu nyumbani, havijishughulishi. Unajua mwanamke huwa ana uwezo wa kuwa na kitu anachokitaka. Unajua mwanamke akisema anataka gari mwakani, anapata gari. Yaani hapa Tina ukisema unataka gari, Tina una viwanja, Tina ukichukua hapa milioni 2, hapa ukachukua milioni 3, milioni 4, ukipata milioni 3 yako una gari unaweza kulipata. Alafu hapo hapo unauzauza vinjugu mawe na nini, kila mwisho wa mwezi kuna michezo unacheza shilingi 5,000, utakuta unaendelea kulipa marejesho. Unapoona wanawake wanajenga, sio kwa sababu wana hela pap, wana akili ya ziada. Ukimpa nafasi mwanamke atumie akili yake ile inavyotakiwa effectively, lazima maisha yainuke.
Ina maana hiyo kwamba mwanamke ana akili nyingi kuliko mwanaume.
Vibaya mno. Ndio maana Mungu akasema, ninyi kwa sababu mna akili sana, tumieni hekima.
Oh.
Alafu nyinyi kwa sababu kidogo mnaonekana mko vipi, tumieni akili. Yaani Mungu aliuliza ili akili akaleta kwa mwanaume, kwa sababu alijua huyu asipotumia akili hawezi akaishi na mtu mwenye akili. Unajua mwanamke ni mwanasaikolojia wa asili, japo hajasoma psychology. Anajua sauti ng'aa, amelala, ameshtuka usingizini, ng'aa, ana mkojo, ng'aa, anataka kunyonya. Yaani mwanamke ana uwezo wa kugundua sauti zote za vilio. Ndio maana mwanamke anapokuja, mwanaume anapokuja amelia namna hii, mwanamke anajua how to heal you. Huyo ndio kocha. Mimi nafikiri vipindi kama hivi tufundishe vitu kama hivyo, tusifundishe tu mapenzi, tufundishe mtu ambaye ni game changer, anakuja kubadilisha mchezo kwa watu ambao wamefeli maisha. Kuna wanaume sasa hivi ni very bright, wana ndoto kubwa, lakini wawekezaji waliokuwa nao ni vingasti.
Sasa asante sana katika hilo. Lakini sasa turudi kwa huyu baba. Eh? Kwa huyu baba ambaye mwanaume naye ni nani? Naposema kwamba mwanaume ni nani na anatakiwa kubadilika katika lipi? Badiliko lake. Na huyu mwanamke atatambuaje huyu mwanamke kama ni mtu wa kubadilika?
Mwana mpumbavu, Biblia inasema mwana mpumbavu,
Kubomoa nyumba yake kwa mikono yake.
mwana mpumbavu ni mzigo.
Ni mzigo kwa babaye.
We ni mzigo wa mamaye. Kwa hiyo mwana mpumbavu ni mzigo wa nani?
Kwa mamaye. Lakini mwana mwenye hekima ni fahari kwa
Ina maana huyu mwanaume uliye naye, huyo mwanamume uliye naye, paka umeona kabisa na mtindio ubongo, si ndio? Hafanyi kazi, lipo lipo tu. Ni matokeo ya kocha aliyekuwa naye ambaye ni jinsia yako.
No. Tusipende sana kuwalaumu wazazi. Kuna wakati wazazi huwa wanasimama vizuri kwenye nafasi zao za kuhakikisha kwamba wanalea vizuri vijana na kuwaweka katika misingi mizuri.
Biblia inasema mwana mpumbavu
Lakini turudi, tukiachana na hilo kwamba hilo andiko kwamba mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye, lakini turudi kwamba asili ya mtoto wa kiume anatakiwa kukopi vitu kutoka kwa nani?
kwa mama,
Na asili ya mtoto wa kike?
kwa baba.
Na mbona sasa,
Acha nishushe sasa vizuri, kwa sababu wewe ulikuwa uko nakuelewa. Yaani mtoto wa kike anahitaji kukopi kutoka kwa baba. Na
wakina baba wengi hawasimami kwenye nafasi zao?
mtoto wa kike akimuona baba namna hii, ndio maana watoto wa kike wanafanya vitu kama wanaume. Na rafiki wa mtoto wa kike ndani ya familia ni baba. Rafiki wa mtoto wa kiume ndani ya familia ni mama. Au kila mmoja anakopi kivyake. Yaani mwanamke anapokuwa na maisha, anapoolewa leo hii, umenielewa? Anapoolewa, Biblia inasema utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mke. Mwanamke hajaambiwa atamwacha nani? Atamwacha baba na mama, hawajaambiwa hao. Anatakiwa kumwacha baba na mama ni nani?
Mwanaume.
Ni mwanaume. Lakini mwanamke hajaambiwa. Kwa hiyo mwanamke anapokuja, yani mwanaume anapokuja kumwonyesha mwanamke pap, anahitaji kumuona mzazi.
Anahitaji kumuona provider, mama aliyekuwa anauza vya maandazi asome, mama ambaye alikuwa usiku anaamka anaangalia mtoto ana mbu, anamwamsha usiku akakojoa ili asikojoe kitandani, alafu anakuta papa anaingia chumbani akutana na mwanamke mmoja same same na spirit ya mama, anaamka atamfunika, anaamka, "Shosti baby, amka sasa hivi saa 11, kajiandae kidogo, maji nishaandaa kwa ajili ya kazini, nguo nimeshaandaa."
Mhm.
Hapo lazima ule sana hizo hela. Unajua kuna vitu ambavyo anajua kabisa kuna mtu ameshiba, namuona. Sio unamuona mwanamke anaamka saa 4 tofauti na mama yako. Kocha huyo.
Kuna mwanamke anaamka saa 4 sasa hivi?
Wapo saa 4. Maqueen, hao Slay Queen hao. Kuna Slay Queen hapa mjini. Slay Queen amefuga kucha kama pepo namna hii. Ameweka kope huko, ameonekana kama mcheza nani hivi, kama Undertaker. Yaani wapo hapa town. Umeelewa? Lakini kuna wanawake ambao wako simple. Wana deserve kuwa wake. Unajua kuna mwanamke ambaye ana deserve kuwa mke. Kwa hiyo mwanamume, alafu sasa mwanamke naye anapokuja katika maisha ya mwanaume anahitaji kumuona baba. Alafu akishamuona baba, kitu cha pili anamhitaji kumuona daddy. Kuna utofauti kati ya daddy na father.
Daddy ni nani na father ni nani?
Na utaniuliza kati utofauti kati ya mom na mother. Zote ni tofauti. Kwa sababu anapofika pap anahitaji kumuona father.
Mhm.
Father ni mtu ambaye anatoa hela tu kwa ajili ya majukumu. Kwamba shika hiyo hela, nahitaji chakula, shika hiyo hapo, kanunue nguo. Huyo ni father. Daddy anatoka na nyama dukani, anakuja, ni daddy. Daddy anajua size ya viuno vya watoto wake, anawaletea ndani, ni daddy. Daddy aogopi kununua makeup kumpelekea mke wake. Yupo duka sokoni anatafuta makeup. Huyo anaitwa daddy. Father anakuambia shika hela kanunue makeup. Kuna utofauti mkubwa sana. Hey. Sasa wewe ukaendelea kama daddy unatoa majukumu kama father unatoa tu majukumu hela hela, alafu sasa dereva boda boda akawa daddy. Hey, umeibiwa. Yaani kuna sehemu ambazo tunapoteza wake zetu kirahisi. Lazima utofauti. Huyu mwanamke anamhitaji kumuona baba, afu anahitaji kumuona mlezi. Umenielewa? Hapo ndio game ipo. Sasa ukija huku kuna utofauti kati ya mother na mom.
Mhm.
Umeelewa? Mother ni mama, mother ni yule ambaye amezaa tu. Umeelewa? Lakini mom ni mlezi. Yaani hajazaa lakini ana experience kubwa ya kulea. Yaani anamlea mtoto wa mwanamke mwenzake. Ndio wife. Hujanielewa ninachosema. Unamlea mtoto wa mwanamke mwenzako. Naambia no, dad, yani, you know, baby, hii kitu haiko sawa. Kwa nini tusifanye hivi? Kwa nini tusifanye hivi? Ni kweli mama alimchukia sana yule, lakini ili tufanikiwe tunahitaji kupenda. Kwa nini tusibadilishe mchezo hivi? Mom anaingia kwenye mchezo wa kumbadilisha mtoto wa mwanamke mwenzake.
Lakini sasa turudi hapo.
Unafanya?
Umemwongelea mi nafanya sana haya.
Sasa kama unafanya, nisikize kwa makini.
Yaani mimi ni mpatanishi mzuri. Nataka swali langu hapo.
Kabla hujaenda, kwa sababu najua hapo nataka kunikunja. Sasa twende hivi. Unapofika hapa, yani unapomwona mom, unapomwona daddy, kuna utofauti. Unafikiri kwa nini wake zetu wanachukuliwa sana na watu wa bodaboda? Watu wa bodaboda ni madadi. Wewe father umeacha hela. Jamaa anachukua ile hela anampa daddy. Daddy anaenda Kariakoo kumtafutia viungo, kila kitu mama anapelekewa. Wewe umeacha hela kwa ajili ya kuchukua taksi. Daddy anakuja na pikipiki, anamchukua yule mama, anampeleka hospitali, anamngojea, anamrudisha. Kwa nini usiibiwe? Kuna vitu ambavyo vya utofauti ndani. Kuna utofauti. Huyo hapa nimezungumza wanaume, kwa nini tunaibiwa nyumbani? Sasa sisi huku kwa nini tunachomolewa? Unamkuta Una madha ndani. Yaani unakuta sasa hii kuna kitu, huyu ni mke wangu Mke wangu ni namuona mkali tu. Mimi hizi tabia sipendi kabisa. Tabia gani za kijinga? Si mimi nimeokoka kwanza. Nimeokoka si yani Roho Mtakatifu hapendi vitu hivi. Yaani wewe mambo ya Roho Mtakatifu riba shanda raba, yani wewe ndo holy. Swala la mapenzi Roho Mtakatifu hahusiki. Swala la mapenzi Mungu mwenyewe hahusiki. Ukisoma Bible vizuri, naongea na mchungaji ananisikiliza hapa anayedanganya watu kwamba Mungu anahusika kwenye ndoa, hahusikagi. Ukisoma Samueli wa kwanza 18 mstari ule wa 20 mpaka 22 utagundua kabisa Mungu hahusiki kabisa. Biblia inasema kwamba yani watu wakampelekea taarifa Sauli ya kwamba mtoto wako Mikaya ashampenda Daudi. Biblia inasema Sauli akasema moyoni mwake ya kwamba nitamuozesha huyu ili awe mtego kwake. Kisha akamwambia Daudi, utakuwa mkwe wangu. Wakati anazungumza kwamba hii ngoma ninaenda kumuozesha awe mtego, Mungu alikuwepo. Alisikia. Mitume, manabii walikuwepo, kina Nathan, waonaji hao. Lakini hakuna nabii aliyepewa kuona. Jamaa akaoa na alioa kimeo, ilimsumbua. Ilimsumbua. Siku anamchezea Mungu wake hivi, mwanamke anamcheka na kumdhihaki. Yule mwanamke kwa sababu ni game changer, ndio aliyesababisha mwanaume ambaye alikuwa hana rekodi ya kufanya uzinifu kuanza kutembea na wake za watu. Game changer. And I feel like kuna wanawake nataka wanielewe hivi. Yaani unaweza kuona mtu, kuna watu wamepoteza holiness, wamepoteza utakatifu wa watu.
Kwa sababu ya mwanamke aliyeoa au mwanaume aliyeolewa.
Mwanamke ameshapoteza kwa sababu kuna kitu ndani huyu mwanamke amekibeba. Unajua mwanamke ni game changer. Tina, ukitaka mme wako amtumikie Mungu forever, atamtumikia na huwezi kushindwa. Lakini ukisema mume wangu leo hii nataka achane na Mungu, anamwacha. Kuna mama mmoja, kuna baba mmoja, kila alienda kuhubiri anajisifia mwenyewe. Anasema mimi nakaa na Mungu vizuri. Mnapoona miujiza inayotumika hapa na jinsi ninavyowatumikia ni kwa sababu na rekodi nzuri na Mungu wangu. Hakuna anayenisaidia kuhakikisha mimi nafika hapa level. Kila siku alikuwa anazungumza ya maneno. Wakati mwingine ilifika kipindi mama yule jamaa anasema, yani mimi nisipokuwa na Mungu vizuri nyie hamwezi mkapata kitu. Mimi kutokana na rekodi yangu ya kuwa na Mungu ndio maana mnabarikiwa. Yale maneno yalikuwa yanamuumiza yule mama sana, mke wake. Mke wake akamwambia usiku, akaambia hongera sana kwa kuwa na rekodi nzuri na Mungu. Kwa hiyo wewe ina maana kwa rekodi ya nzuri ya Mungu ndio unafanya kazi. Sisi hatuna hiyo kitu. Akaambia hamna shida. Jumapili inayokuja watu wamejaa namna hii. Mama akaanza vituko siku ya Jumamosi jioni. Fika pale sasa, mwanamume mpumbavu, una nini wewe? Alimharasi. Mwanamume ikifikia kipindi akampiga mwanamke, mwanamke akasema hamna shida. Alichokifanya mwanamke akachukua nguo zote akaziweka kwenye maji, hasira, vurugu ndani. Jumapili mwanaume akashindwa kwenda kuhubiri. Jumatatu watu walipokuja, mwanamke akasema nilikuwa nataka nionyeshe ni nani anayesababisha huyu ahubiri vizuri. Alisema ndani ya kanisa rekodi yake na Mungu. Hakuna cha rekodi na Mungu, ni mimi nimemfanya awe na rekodi na Mungu. Kwa hiyo kuniweka mimi backbencher, kuniweka huku nyuma, sio kana kwamba labda mimi sifai. Yaani mimi ndio namsababisha yeye awe na rekodi na Mungu.
Sababu simfanyii kwa ndogo.
Mbona nimemfanyia siku mbili tu hapa, rekodi yake na Mungu iko wapi? Watu ndio wakagundua nguvu ya mtu usiyemjua iko nyuma yake, nguvu ya mwenza uliye naye, ana nguvu kupita kawaida.
Kwa hiyo basi hapo ni swala la kwamba mtu kupeana nafasi,
Na utambue kwamba yani ndio maana mtu akisimama anasema namshukuru sana mme wangu, kwa sababu ndiye amenisaidia kufika hapa.
kutambua kile kilichomo ndani ya mwenzio.
Kuna supporting. Yaani kuna vitu ambavyo lazima useme. Lakini ukisema namshukuru Mungu tu, namshukuru Mungu tu, huyo mtu kuna vitu atavitengeneza. Utajijua kuwa hujui.
Lazima utambue siri ambayo imejificha ndani ya mtu uliye naye. Ana nguvu kabisa. Kuna watu walikuwa hawana majina hapa mjini.
Lakini hichi ninachozungumza ni katika wanaume 100 ni 50% ndio anatambua kwamba kuna mtu na ana nguvu na anaweza kumsupport, lakini 50% huwa hawatambui kabisa, wala hawamthamini mwanamke kama chombo ambacho kinaweza kikamsaidia yeye kufika mahali fulani. Wanaona mwanamke kama ni chombo dhaifu ambacho hakiwezi chochote kile. Watu kama hao unadhani kwamba ni nini kitafungua fahamu zao kutambua kile kilichomo ndani ya wake zao?
Lazima kuwepo na wanawake wenye harakati. Mwanamke mwenye harakati ataandaa masemina makubwa kama haya. Umeelewa? Kuna uenezi wa hali mbalimbali. Kuna vitu ambavyo unahitaji jamii ijue nani mwenye nguvu. Umeelewa? Usimdharau mtu kwa sababu labda ya muonekano. Ana kitu ambacho kiko ndani yake cha kuibadilisha hatima. Kuna watu walikutwa wanalala chini, leo wanalala kwenye vitanda. Kuna watu ambao walikuwa hawajui hata kuendesha, wamefundishwa na wanawake kuendesha. Lakini wanawake watajwi. Kuna watu walikuwa wanatoka tu makamasi, walifutwa na wakina mama. Kuna watu ambao walikuwa hawajui kula, baba zao wamejua kuzaa tu, walilishwa na wakina mama. Mwanamke ana rekodi ya kumfanya mtu, afu mwanamke ana darasa la awali. Anapokuwa ni mtoto katika tumbo la mama, huwa anajifunza vitu kutoka kwa mama. Ndio kocha. Unapoenda katika maisha ya mwanamume, usiende kama just a wife, kama tu binti fulani hivi. Nenda as a coach. You are a game changer. Unaenda kubadilisha matokeo katika maisha ya mtu. Kuna watu walikuwa ni walevi, leo wamekataa pombe. Ni kwa sababu ya watu walionao. The only person can change a person. Unajua, ndio maana ni kuna mtu ambaye akikutana naye katika maisha yako anaweza akayabadilisha maisha. Ndoa leo hii zimekuwa katika wakati mgumu kwa sababu tumeshindwa kutambua watu tulionao katika hii game. Tumeshindwa. Hatujui umuhimu wa Tina kwenye maisha. Unamuona Tina ni kama mwanamke wa kawaida kama uliokuwa nao wa kuwatumia. Lakini Tina ni tofauti na wanawake ambao uliokuwa nao. Kwa sababu wale wanawake wengine wamekuzalia watoto. Kuzaa watoto sio kubadilisha maisha. Kuzaa watoto ni uongezekaji wa majukumu. Kuna watu wamekuja kukuletea majukumu, alafu kuna watu ambao wamekuja kukusaidia majukumu.
Majukumu ya.
Kwa hiyo wewe kama mke unaenda katika mazingira ya kwenda kusaidia majukumu instead ya kuongeza majukumu.
Tukiwa tunafikia fikia ukingoni mwa kipindi hiki cha mahusiano, na leo mada ilikuwa nzito ngumu kidogo, lakini naamini kabisa kwamba watu wengi watakuwa wameelewa, na kama ulikuwa wewe na mke wako mnatazama, basi naamini kabisa kwamba kuanzia leo utaanza kumpa mwenzio, utaanza kutambua na kufuatilia kile kilichomo ndani ya mwingine ili kuweza kukifanyia kazi na kukipa nafasi pia kiweze kutokea katika ndoa yenu. Kwa kuhitimisha, Dr. Love, nini maoni yako kwa wanandoa? Nini mtazamo wako kwa mwanaume ambaye mpaka sasa hivi ana mfumo dume ndani yake kwamba mwanamke si chochote si lolote?
Unajua kuna wanaume ambao wenye mfumo dume kama wanavyosema, kitendo cha kutomtambua mtu tunaita ni lack of knowledge. Ni uhaba tu wa maarifa. Ni kuwasameni kwa sababu hawana maarifa. Ukishakuwa na maarifa hautaweza kumdharau mwanamke. Na tabia mojawapo ya mwanamke huwa anapenda na mali. Lakini mwanaume tabia yake kubwa anapenda kwa akili. Yaani mwanaume anataka akupe akili yake uishi naye. Lakini mwanamke huwa anakupa mali na maisha yake. Uwekezaji wa mwanamke katika maisha ya mwanamume ni mkubwa kuliko uwekezaji wa mwanamume ndani ya mwanamke. Kwa sababu mwanamke yuko tayari kuintroduce for the right people wa kwake ili wakubebe, lakini mwanaume anaweza kuonyesha wachache sana.
akijua kwamba wangemsaidia. Mwanamke anapokuja katika maisha yako, yuko tayari kukupa usaidizi wote wa kuhakikisha wewe unafanikiwa. Yuko tayari hata kuomba hela kwa baba yake mzazi ili upate mtaji wa kufanya kazi. Mwanamke anapoingia katika maisha ya mwanamume ni mwekezaji mkubwa sana, hivyo ni kiumbe cha kuheshimika kupita kawaida. Kilichotokea hawa maslay queen sasa ndio wamekuja kuharibu mwanamke anayekaa nyumbani hana kitanda. Huyo ndo slay queen. Mpaka sasa hivi kuna mwanamke anayeniangalia hivi anaishi kwa dada yake, lakini ana ndoto ya kuolewa. Lakini mimi nataka niwaambie wanaume, msioe wanawake ambao wanaishi kwa dada na kaka. Oa mwanamke ambaye tayari ana sehemu ya kuishi. Kwa sababu mwanamke sio mtu wa kutegemea. Yaani mwanamke ni mwekezaji. Mwanamke ni mpambanaji. Mwanamke wa Biblia inasema analiangalia shamba, analinunua. Anaamka asubuhi, anawalipa mshahara wafanyakazi wake. Huyu mtu achukue hela kwa mwanaume. Biblia inasema mume wake hujulikana malangoni. Ina maana yeye ndio mwenye uwezo wa kumuintroduce mume wake.
Mume wake.
Next time tutaenda kuzungumza muunganiko wa mwanamke na ardhi. Najua itawaumiza watu wengi, hawajawahi kuisikia somo. Muunganiko wa mwanamke na ardhi. Unapooa mwanamke, umeioa dunia. Mwanamke anapojifungua, damu na maji vinamwagika. Mwanamke ana connection kubwa na udongo, maana ana agano na ardhi, na vile vile ana maisha na ardhi. Damu ina present agano, maji ina present maisha. Unapooa mwanamke, ina maana unaoa mtu ambaye ana uwezo wa kuiambia ardhi ikupe amani na ikakupa amani. Lakini mwanamke ana nguvu ya kuongea na ardhi na wakapoteza hatima. Kuna wanaume ambao wamewaacha wanawake sahihi, leo wanasota. Kwa nini? Walishindwa kufahamu umuhimu kati ya mwanamke na ardhi. Ukihitaji ndoto yako ikae katika hii dunia, unahitaji dunia. Na kama unahitaji dunia, huwezi ukamwacha mwanamke. Ndio maana wazungu wakacheki kwa mbali bila kuwa na mafunuo ya ndani, wakasema kila mafanikio mwanamume yuko mwanamke nyuma. Next time.
Mtazamaji wa Top Plus TV, maneno mazito, maneno kuntu na maneno yaliyoshiba yenye hekima, lakini pia yaliyojaa maarifa sana. Na tunatamani kuendelea kujifunza zaidi. Tunatamani kuendelea kukaa hapa, mimi mwenyewe natamani kujifunza zaidi kutoka kwa Dr. Love katika yale mengi aliyoyafundisha siku ya leo. Natamani kufahamu hiyo chimbuko la ardhi na mwanamke, damu na maji na mwanamke. Haya yote na vitu hivyo pia ukiviangalia katika Bible tunakutana na Yesu wakati anasulubiwa pale msalabani, damu na maji vilitoka, na mwanamke ni damu na maji vilitoka. Hivyo vyote ni nini tunavyofahamu? Mafunuo haya, endelea kufuatilia kipindi kizuri cha mahusiano kila Jumapili kuanzia saa 4 mpaka saa 5 usiku, na marudio yake ni saa 4 siku ya Ijumaa saa 4 mpaka tena saa 5 kamili za usiku hapa hapa Top Plus TV. Ulikuwa nami naitwa Tina Mtua nikiwa na mwenzangu.
Dr. Love Sylvester Paul.
Asante sana na uwe na usiku mwema, nikutakie wiki njema.